Amesema?
Hapana, hajasema.
Muueni.
Ah, baba, mimi na familia, mimi na mke na mtoto mmoja kusema ukweli. Alafu sio kuna wazazi wangu wananitegemea. Mimi sijafanya chochote.
Toboeni macho.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah. Mommy.
Wewe, mbona nyumbani kwangu bila taarifa?
Ofisini kuna shida.
Matatizo gani?
Alikuja Tanu leo, alifanya fujo sana na akamchukua Lizi akaondoka naye. Hivyo kila mtu amekuwa taharuki, anaogopa na wote walishindwa kufanya kazi.
Tanu anasubutu vipi kuja ofisini kwangu? Sawa, naomba ukawatoe hofu, waambie waendelee na kazi. Mbona hujanipatia mauzo yangu ya siku mbili?
Ni kweli, nilikuwa nasubiria simu yako. Kama nikuingizie benki au nikutumie kwenye namba ya kawaida.
Umekusanya bei gani?
Mauzo ya juzi na jana kama 280,000. Ila leo nimekusanya kama 40,000 hivi.
Sawa, niingizie benki.
Mamtu vipi? Sasa mimi hapa inabidi nitoke kidogo, naona kichwa changu hakiko sawa. Kidogo naenda kupata angalau moja au mbili baridi, moja moto, ili mradi kidogo akili ikae sawa. Vipi?
Mimi nahisi huu ni uchungu umeanza.
Kitete tu hicho, na wewe tena ushachoka kukaa na huo mzigo. Sasa basi sawa, mi acha niende katika mishe zangu mbili tatu hapa. Nikipata chochote basi nitakuletea ili tujue tunafanyaje, sawa?
Ndio nakwambia usichelewe.
Ukituambia tu aliyekutuma ni nani, hutuendelea kupata mateso unayopitia sasa hivi. Ah, kumbe unapenda mateso eh? Eh? Wewe unapenda mateso? Sema bosi wako yuko wapi?
Sitaki kusema, sasa utasema.
Nasema.
Na kinachofuata kutoa sikio, pua na jino moja baada ya moja. Kama usiposema aliyekutuma ni nani, utupeleleze sisi.
Bosi wangu alionituma ni Tano.
Ah, kumbe bosi wako ni Tano.
Dada.
Vipi dada?
Hapa limeshakuwa nyingine. Huu ni uchungu mdogo wangu. Basi naomba ufuate shemeji yako popote alipo.
Sasa mimi shemeji namuonea wapi sasa hizi dada?
Sijui bwana, wewe mfuate aje nipeleke hospitali.
Sasa umesikia Ayasi? Yaani wewe uko na mimi sawa? Yaani enjoy, kunywa, lewa, usiogope chochote. Kwanza hakuna mtu yoyote ambaye wewe ukidondosha gari atakubaka. Mimi hapa mwenyewe, mimi ujue mimi na nguvu. Mimi bouncer. Alafu kitu kingine, wewe hapo uko umelewa. Alafu huwezi kwenda na chooni, wewe unakunya, una kojo hapa hapa. Sisi tunalipa. Alafu hivi vitoto wenyewe kama hivi. Eti mimi nikija hapa nikinywa si nakuachia chenji. Sijawahi kudai mimi chenji hata siku moja. Kweli uongo?
Ah, bosi wangu una baya.
Umeona?
Bosi, katika mabosi yote nimewahi kupata wewe, hakuna wa kufananisha naye. Bosi mzungu kabisa. Mimi nakunywa bia nikimaliza napaka mavi hapa.
Wewe, mimi hapa leo hii nimetamani kutoka hapa naondoka na wewe, tunaondoka wote. Yaani hapa mimi naongea na mama wa grocery, natoa hela, tunaondoka wote sawa.
Sawa bosi wangu, lakini 15 yangu iko pembeni.
Yaani
Shemeji, nyumbani kuna matatizo. Hem, twende kwanza.
matatizo? Matatizo gani? Wewe unaniambia matatizo gani?
Dada anaumwa sana.
Sasa wewe Ayasi, wewe nyinyi mnamuelewa? Yaani wewe kubwa zima mwanamke hapo umeshiba na una minyonyo kifuani. Unashindwa kumsaidia dadako wewe unashindwa kusolve tatizo wewe. Eh?
Shemeji, kama ningeweza kumaliza mimi, basi haikuwa na maana yote ya kuja kukufuata wewe huko. Twende kwanza ukamaliza ile tatizo, utakuja kuendelea na vitu vyako.
Alafu mimi nashangaa wewe utakuwa lini wewe? Wewe mimi nakwambia, oya. Mimi nakwambia japo siku moja tu shemeji basi. Na mimi nipe nionje, hataki. Haya, kila kitu ananiachia mimi, matatizo yote mimi. Sasa mimi nikubebeje wewe? Mtu akikubeba na wewe bebeka. Sasa hiyo tatizo unaenda ka solve wewe mwenyewe. Si dada yako yule. Mimi ni mke wangu tu. Yule akifa mimi naoa mwingine. Wewe sasa akifa wewe huwezi kupata ndugu mwingine. Nenda kamsaidie bwana.
Ha? Sasa jamani, kweli unamnyima shemeji yako, unataka umpe nani?
Wewe ugali unakula wa nani? Nyinyi ndio mnajiita wanawake eti mwanamke na ngai. Aya, mwanamke na ngai utaki kumpa shemeji yako. Unampa nani? Who is this?
Ezi. Mbona alisema kibane bane mwisho kile na nyenyele.
Mwisho kile na yeye.
Italiwa nyenyele, shauri yako. Sasa wewe nenda toka.
Ina maana shemeji, starehe ni muhimu kuliko mkeo kule nyumbani, si ndio?
Piga chupa.
Piga chupa bia.
Ah, kimbia toka.
Huyo mwanamke na ngai.
Yuko wapi shemeji yako?
Dada, nimezunguka kila kona lakini sijamuona shemeji.
Hujamuona? Basi sawa, sasa nenda pale chini ya meza, nyanyua kapeti kidogo. Oh, Mungu wangu, kuna pesa pale, kaichukue, tafute usafiri twende hospitali. Fanya haraka. Wewe usisahau kuchukua na vifaa vyangu hapo, na mkoba upo juu ya meza. Wewe mbona umetoka bila vifaa bwana wewe?
Dada, hata hiyo pesa unayoizungumzia pia haipo.
Pesa hakuna. Pesa itakuwa imeenda wapi jamani? Nani ameichukua?
Unafikiri atakuwa nani amechukua zaidi ya mume wako? Nafikiria dadangu, ungejitahidi kunyanyuka hapo tukaenda tu wenyewe hospitali.
Mimi siwezi kunyanyua mguu hapa jamani.
Sasa mimi nitafanyaje dada yangu? Alafu wewe unazidi kuteseka hapo chini. Jitahidi tu.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Toka.
Niende ndani nikafanye nini? Maana mimi nilikuwa sijui kama kuna ratiba ya mgeni.
Hata yeye alikuwa hajui kama anatembelewa na ugeni. Mimi ni mfanyabiashara mwenzie. Usiwe na wasi.
Ni kweli anazungumza. Nenda chumbani. Umefuata nini hapa?
Nimekuja kukupa onyo. Sitaki ufuatilie biashara zangu. Na ukiendelea utakipata unachokitaka.
Big Mother. Unanijua vizuri. Nitakuua. Umenisahau. Sasa sinaga muda wa kuzungumza sana. Nitaita walinzi wangu wote wakuangamize.
Hao takataka zako unaoita walinzi tayari nimeshawazimisha, na ndio maana nimeingia humo ndani. Hata wewe nina uwezo wa kukua taratibu.
Unahitaji nini kwangu?
Nakupa masaa mawili. Sasa utachagua unipe Lizi ama nimchukue mkeo. Nitamuua taratibu.
Sawa. Nitakupa unachokitaka. Lakini next time usisubutu kumtishia mke wangu. Alafu biashara zangu mke wangu hafahamu chochote. Big Mother, unanijua vizuri. Nina uwezo mzuri wa kuzichanga karata. Sasa nina uwezo wa kukulambisha dume.
Mommy, wewe ni ngao yangu.